Lakini dada, hayo unayofanya wewe sio mazuri. Yaani mambo unayofanya dada sio mazuri kabisa. Kwa nini dada unawakataa wanaume kiasi hiko?
Umemaliza kutema hizo cheche zako? Endelea kusikiliza huo upuuzi. Hujui kama hao ni upwilu tu nawasumbua.
Sasa njaa itatuuma. Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Umeenda shule leo? Kwa nini?
Njaa
Njaa? Wewe vipi na? Mbona watu watoa tu macho? Kwa hiyo mnamaanisha kwamba chakula chote humu ndani kimeisha?
Yaani kimeisha chote. Kwanza kile kilichochukua juzi kile kina thamani tena.
Eh. Kwa hiyo maana kwamba ile nani mliochukua juzi kati ile imeshaisha kabisa?
Imeisha.
Imeisha.
Kweli?
Ndio.
Ndio. Store sipo kule kuangalia.
Mungu wangu. Sasa nyinyi mbona mkunipa taarifa mapema?
Tulijisahau. Naona njaa ikiunga unakuwa unasahau kila kitu, lakini kikugonga.
Kwani kaka, unaonaje ukaoa mwanamke mwingine?
Nioe?
Ndio.
Naona aliopita yule uliomuoa, nyama yake ilikuwa tamu.
Na?
Yule mwanamke mwingine uliomuoa, nyama yake ilikuwa tamu.
Kwa hiyo nyinyi mnaona nyama za mashemeji tamu kuliko hizi nyama za mtaani mnazochukuaga mitaani huko?
Ndio.
Sasa hilo nitalifanyia kazi.
Sawa.
Sawa, ila kesho hakikisha mnaenda shuleni. Tumeelewana vizuri? Mmeelewa vizuri?
Ndio.
Kesho hakikisha mnaenda wapi?
Shule.
Shuleni. Sawa?
Sawa.
Haya, kuhusu masuala ya nyama hilo mliachie mimi, sawa? Binti nitamtafuta. Sawa? Ila nikimleta humu ndani msete masiara sana. Unajua ile shemeji yenu aliyekuwepo hapa kipindi nyuma. Mlikuwa mnajifanya sana mnampenda sana. Hawa wakati wa huruma hamna.
Sawa.
Sawa, muda tunapomleta akiwahudumia, wahudumie vizuri.
Sawa.
Na kumbukeni, siku ya Jumapili ndio siku yetu ya kufanya. Leo ni siku, ilikuwa siku ya kikao. Sawa. Sawa, siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili.
Jumapili.
Kabla hajafika siku ya Jumapili nitakuwa nimehakikisha kwamba yule binti nimempata. Umeelewa Johnson?
Ndio.
Nitahakikisha binti nimefanya nini? Nimempata. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wote.
Sawa.
Sawa, pesa inaongea. Hey, pesa inaongea wadogo zangu. Hey, ukiwa na hela unafanya chochote.
Kwani kaka, unaonaje ukafanya miujiza yako hela zikatokea?
Hey. Unajua mabinti wanapenda sana hela. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda pale nikafanya za miujiza nini kama nina hela, si unajua? Na nikubali. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sawa, msiwe na wasiwasi. Mnataka kijijini au mjini? Nyama za vijijini basi ngumu.
Wa mjini yeye atakuwa amenona.
Wanataka wa mjini eh?
Amenona.
Basi ina shaka, nyie nendeni tukutane baadaye.
Haya.
Sawa, ila Jumapili mnikumbushe hata kama nitakuwa nimelewa. Nisije nikasahau kuna kikao, alafu Jumapili ndio tuna sherehe.
Sawa.
Sawa. Haya, nendeni. Hodi. Hodi hapa.
Karibu.
Habari za sasa hivi?
Salamu.
Kwema binti. Ah, kwema kabisa.
Kwema.
Vizuri sana. Wewe ndo Sophie?
Ndo mimi.
Vizuri sana. Naitwa Jaji. Naitwa Jaji, ni meneja mkuu wa kampuni ipo kule. Nimezipata taarifa zako dada. Yeah, nimezipata taarifa zako lakini dada yangu kiufupi tu na mimi ni miongoni mwa watu ambao wametokea kukupenda mno.
Eti umepata taarifa zangu? Kwa hiyo ndo umekuja kunipa hizo taarifa au umekuja kutangaza huo meneja wako?
Hapana, na hiyo utanielewa. Shusha moka kidogo. Na mimi watu wazuri mnahitaji sana kuelewa maelekezo mazuri. Sasa sikia. Mimi sina mambo mengi, nahitaji kuoa.
Na umri nilionao nahitaji mwanamke. Bila mwanamke siwezi. Si unajua mwanamke ndio kiongozi. Sasa sio shida. Mimi nimekupenda sana dada. Mwanamke mzuri, sura nzuri, macho mazuri, pua nzuri. Si unajua mrembo. Yaani mtu mrembo anahitaji watu wazuri kama sisi, watu wenye bali na pesa kama sisi, yaani wenye uwezo mkubwa. Si unajua?
Kwa hiyo pesa unazo?
Ah! Dada, kuhusu pesa. Kuhusu pesa. Ah.
Bite, kachukua mfuko.
Sio na shida. Ah, nini tena mfuko tena wa nini?
Uone. Ujaze hela.
Haina shida. Tunataka pesa za kumiminika. Unataka pesa za kumiminika? Dada.
Cheke. Tandika.
Haina shida. Masuala ya hela haina shida. Ah, dada. Sasa dada haina shida. Unajua nakupenda sana. Uko nakupenda. Na kila sababu ya kufanya jambo lolote lile, kikubwa tu upate amani na upate mwanaume ambaye unamhitaji. Dada mzuri, I say. Ah. Tazama hapo dada. Unaona kitu hicho? Sikia. Na imani mambo mmeshayaona.
Ndio.
Mzigo mmeshaona hapa. Sawa. Mimi sitaki mambo mengi. Na nahitaji kuoa leo leo.
Haina noma.
Sawa. Dada. Na imani una wazazi.
Tunaye mama mdogo.
Mama mdogo. Vizuri sana.
Wazazi wote walishafariki, yupo tu mama mdogo ndo ambaye anatusimamia simamia vitu vidogo vidogo.
I say. Imeniuma sana. Wazazi wanafariki kabisa. Jamani.
Fariki.
Lakini haina shida, mama mdogo si yupo.
Haina shida. Haina shaka dada. Shemeji. I say, karibu sana nyumbani. Sisi tunakaa mjini kule. Sawa.
Asante sana, nitakaribia. Yaani naachaje kuja huko kwa mambo kama haya.
Uzunguni kule. Unapafahamu uzunguni? Ndio tunapoishi sisi kule. Kwa hiyo karibuni sana. I say, dada, kama utakuwa kama utajali, tunaweza tukaondoka wote. Ingia ndani, jiandae. Utaratibu mwingine mtafanya. Dada, shemeji.
Abe.
Tumwambia mama mdogo utaratibu mnaohitaji.
Kwani jiandae sasa hivi?
Wewe jiandae. Nenda ndani jiandae. Kesho kutwa. Kesho kutwa basi mkishamaliza process zenu mahali nini? Pesa nyingi hizo mtagawana hizo. Yeah, mambo ya mahali, mambo ya nini tutamalizana sawa? Ehe. Basi haina shida, nyie nendeni. Wewe nenda kajiandae, mimi naondoka.
Sasa tutawasilianaje?
Ah, mimi nitajua namna gani ya kufanya, usijali. Sawa.
Iwe kweli wewe.
Ah, usiogope dadangu.
Hivi umesema unaitwa nani?
Mimi ndo jaji, mimi ndo jaji yani. Naitwa jaji. Nakaa uzunguni kule.
Jaji.
Sawa dada, haina shida. Mimi naondoka.
Hivi nyie mmeoga?
Bado hatujaoga.
Ila shemeji zangu nyie. Yaani mpaka sasa hivi hamjaoga kweli, mtoka saa ngapi? Sasa wewe Shemdevi wewe. Wewe jana usiku ulikuwa wapi?
Pana nilikuwepo.
Niambie ukweli, jana usiku ulikuwa wapi?
Nilikuwepo.
Kuna kitu kama sielewi elewi hivi, yaani kichwa changu kama hakiko sawa.
Basi mimi nilienda kukojoa nikarudi.
Hapana.
Nilikuwepo kweli.
Hapana, maana kuna muda nilifunua lile pazia la chumbani kwenu lile. Kama sikuona mtu. Alafu hivi nyie mnaweza mkaniambia kuna nini kwenye kile chumba? Maana kile chumba kaka yenu alikataza kisifunguliwe, alisema asifungue mtu yeyote humo ndani. Kuna nini?
Hamna kitu.
Mbona mnajingatangata mwongei kwa sauti?
Hakuna kitu shemeji. Labda atakuwa ameweka vitu vyake vya ofisini.
Jana usiku sijawaona. Kila chumba kisifunguliwe. Eti vitu vya ofisini. Vitu vya ofisini wichi? Ndio ashindwa hata kunishirikisha mimi mke wake. Sio mimi tu, hata nyie. Kwamba na anasema mchana kisifunguliwe. Sasa kifunguliwe saa ngapi?
Au sana.
Kutwa nzima anasema kisifunguliwe. Mtu yeyote anayeshinda hapa nyumbani asifungue. Tena kawekea msisitizo kabisa, kuna nini? Ndio kitu ambacho nashindwa kuelewa.
Nimekwambia shemeji hivi. Kula ameweka vitu vyake vya ofisini.
Sawa. Nasikia anagonga kwa itakuwa ni yeye. Atafungua yule mfanyakazi, atafungua geti. Kaogeni vizuri nyie. Mjisugue.
Hodi.
Wangu.
Karibu mume wangu.
Vipi?
Poa, karibu.
Ase safi sana.
Njoo kae hapa sasa, unaenda kukaa wapi?
Nilikuwa nimekumisi sana mke wangu.
Hata mimi nilikumisi.
Nipe basi zaga hilo. Mama la mama. Aise, vipi sasa mke wangu? Unaendelea vizuri kweli?
Naendelea vizuri.
Nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi.
Aise. Kuna mambo nilikuwa namalizia malizia pale ofisini. Si unajua sisi ndio viongozi wa pale. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana nihakikishe narudi nyumbani mapema kwa sababu kesho ni Jumapili. Kesho ni Jumapili, sio si ya Jumapili kuna mahala kiofisi watu tunaendaga na kuna mambo kadhaa tunayafanya kwa ajili ya ofisi.
Lakini mume wangu wewe, naona kuna kitu unanificha.
Nini tena mke wangu?
Nasema unanificha kwa nini? Kile chumba ulisema nisifanyeje?
Sifungue.
Nisifungue. Kile chumba sifungue nini? Asifungue mtu yoyote.
Sifungue mtu.
Alafu kuna kitu kingine nashindwa kuelewa. Muda mwingine usiku tunakuwa tunaweza tukawa hivi tumelala kitandani. Ila naweza nikageuka hivi kama sikuoni hivi kitandani.
Mke wangu. Sina wasiwasi mke wangu.
Naona kama huo usiku unatoka wewe.
Hapana mke wangu. Si unajua mimi ni mfanyakazi wa serikali na kuna mambo makubwa sana ambayo nayafanya kiserikali.
Kwenye kile chumba kuna nini?
Kuna mambo ya kiserikali.
Siwezi nikayaona.
Hapana. Kuwa na amani mke wangu, nakupenda sana. Sawa mama na mama. Nakupenda sana, kuna mambo ya kiofisi. Kwa mambo ya kiofisi ndio maana hata wadogo wale ndio wakataza kabisa. Wako wapi kwanza? Uko na amani mke wangu, nakupenda sana.
Wameenda kuoga.
Sawa.
Itakuwa wametoka wako chumbani kwa maana niliwaambia wakaoge.
Wewe kuwa na amani bwana. Upo na jaji hapa. Sawa. Kuwa na amani.
Sawa.
Lakini si umekula lakini mchana nimepata maziwa, yamekuletea maziwa yule jamaa.
Nimekula na ile damu ambayo unasemaga tukichinja kuku tusimwage, nimeiweka kwenye ile jagi ipo kabatini.
Mjamwaga. Msio mnamwaga damu mke wangu.
Sijamwaga. Ipo mle kabatini.
Kwa sababu si unajua kila sehemu ukienda kuna mila na desturi zao. Kwa hiyo unapomwaga mwaga damu ovyo inakuwa sio vizuri. Kuna sehemu maalum ya kumwaga damu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo msio na shida. Sawa. Basi nenda ukaniandalie naniliu pale. Kuna keibati nimeweka pale kwenye chupa na mimi nimewacha kidogo kwenye friji.
Leo unatumia kinywaji gani sasa?
Kama kawaida yangu keibati. Mke wangu mama na mama. Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Da, see.
Haya basi.
Kesho ni Jumapili, kesho ni sijajua kesho. Daima nikufanikisha kupata wewe hapo. Utajiri nitakuwa nimeshapata kabisa. Nitakuwa nimeshapata utajiri kabisa. Kwa sababu wewe nakupenda sana lakini hakuna jinsi. Kwa sababu kesho siku ya kesho kipita. Nitakuwa nimeshafeli kabisa. Kwa hiyo siku nimenifeli, nitakuwa fresh kabisa kubwa. Mke wangu.
Abe.
Njoo kwanza nikwambie kitu kimoja mara moja.
Bana, sina chukua kinywaji.
Njoo kwanza, acha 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 acha. Ase, basi mimi kuna sehemu nataka niende kabisa, nisahau. Ese, nimesahau funguo ase.
Umesahau funguo?
Nimesahau funguo kwa rafiki yangu.
Funguo za gari au funguo
Ufunguo wa gari hapana. Ofisini pale. Rafiki yangu nimekuwa naye tumepita wote pale kwa demu wake.
za ofisini?
Za ofisini. Sasa pale.
Ile ofisi ambayo unasema tusifungue.
No.
Mule ambapo umeweka funguo.
Hapana, ofisini kubwa kule, ofisini kiserikali pale. Kwa hiyo ni funguo nimempa rafiki yangu. Sasa rafiki yangu simwamini vizuri. Kwa hiyo naomba nikimbie mara moja nikachukue.
Basi sawa.
Sawa, maneno vizuri.
Sawa.
Nakupenda sana mama. Nikisi basi na wewe na mimi. Jamani. Haya mke wangu.
Binti mdogo wangu, karibu sana. Mimi hapa ndo ninakoishi na shemeji yako. Toka muda nilikuwa nahitaji mwanaume mwenye fedha, ndo Mungu naye akanipa. Karibu.
Asante dada, nimekaribia. Ila pazuri.
Ni pazuri mdogo wangu hivyo hivyo.
Pazuri, yani shem kakuweka kwenye maisha mazuri kweli yani.
Bite bwana, ndo hivyo. Basi sawa Bite, ngoja nimwandalie shemeji yako maji ya kuoga asije akakuta tofauti.